Wazee wa zamani wanakwambia kosea yote ila usikosee kuoa, maana itakuwa imekula kwako. Ila wazee wa sasa wanakwambia kosea yote ila usije kuuvagaa mziki wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, maana utapigishwa segere hadi ukumbuke tarehe ya uhuru. Mara ya mwisho tulizungumzia ujio wa ndege vita za MV 2022 Osprey, ikiwa na maana ya Marine, huku V ikisimama kama vertical ama short takeoff and landing, ikiwa ni mara ya kwanza kutua nchini Tanzania kutokea Marekani. Unaambiwa Osprey ni ndege ambayo ina uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, kwa maana ya kupaa, kutua kama helikopta, lakini kuruka ama kupaa kama ndege za kawaida. Ndege hizi zimetua katika ardhi ya Tanzania mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi yaitwayo Justified Accord 2025 yaliyoshirikisha majeshi ya nchi kavu ya Marekani na Tanzania kwa mafunzo ya pamoja ya operesheni za usaidizi wa amani. Marekani na Tanzania zimedhamiria kwa dhati kuimarisha usalama wa kikanda na ushirikiano. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, JWTZ ilibainisha kwamba itafanya mazoezi ya Justified Accord na Cutlass Express yatakayoshirikisha jeshi la Marekani na majeshi mengine ya nchi 12, ikiwa ni mwendelezo wa ushiriki wake katika mazoezi mbalimbali ya kijeshi ya pamoja baina yake na majeshi mengine ya nchi rafiki duniani. Zoezi nyingine la Cutlass Express ni zoezi ambalo litafanyika kwa lengo la kujenga uelewa wa pamoja na ushirikiano katika kukabiliana na matisho ya ulinzi na usalama katika maeneo ya uwajibikaji baharini, ikiwa ni pamoja na kuzuia usafirishaji wa dawa za kulevya. Sasa hapa na kupitisha kujionea jinsi mazoezi hayo ya kijeshi yalivyofanyika Msata, Chalinze, mkoa wa Pwani. Mimi natumikana Batungane kujionea mengi zaidi juu ya manuva ya ndege hizi za Osprey ambazo zimetumika katika mazoezi ya kijeshi baina ya jeshi la Marekani na jeshi la Tanzania. Jionee mwenyewe.
Partnership, it is a two-way street between Tanzania and the United States of America. And you saw it here in Justified Accord, where members of the Tanzania People's Defense Forces learned from members of the U.S. Army on how to improve capacity and their ability to conduct safely and efficiently peacekeeping forces that promote regional security. Our soldiers in the U.S. Army learned from your soldiers in the Tanzania People's Defense Forces about how to conduct missions anywhere in the world, Africa or anywhere. And then our special forces work together to improve our combined capabilities to defeat terror. So this is what partnership with the United States looks like. It's a mutual benefit partnership. And this exercise, Justified Accord 2025, showed it perfectly.
Malengo makubwa ya haya mazoezi ni kuwafanya askari wetu Wawe na uelewa wa pamoja na waweze kukabiliana na changamoto zinazohitaji shughuli za kijeshi kuzitatua. Matarajio yetu ni kwamba ushirikiano utaendelea katika kufanya mafunzo kwa askari wetu.